Shangaa sisi makatibu, huyu Joflo ana nguvu kiasi gani mpaka ikafikia hatua kwamba sasa hivi hawajibishwi, amefanya mambo ya ovyo kwenye mnada, ametenda halipi, lakini sasa bado yuko nje.
Kwa sababu bei aliyokuwa amebidi huyu mnunuzi ilikuwa bei ya shilingi 3,400, na siku zinavyozidi kwenda bei pia zinazidi kushuka, na hivi sasa hatujajua nini cha kukifanya kupitia huyu mtu.
Tunaiomba serikali, hata Mheshimiwa Rais atusaidie sisi, maana inaonekana huku hakuna kinachoendelea na hii imeleta shida kubwa sana. Watu wengine sasa hivi tunashindwa kuandaa utaratibu wetu wa kulima korosho kwa sababu korosho zetu zimekaa kule.
Kwa kupitia vyombo vya habari, sisi tunaomba serikali ichukue dhima ya jambo hili ili kulifikisha kwenye maeneo husika ili liharakishwe ili wananchi waweze kupata stahiki zao. Mwisho wananchi hawa wapate uzalishaji uliokuwa mzuri.